Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Goja Media, lakini pia mwanamichezo popote pale ulipo. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa kupeana zile news au zile updates zote ambazo zime pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, moja ya habari ambayo ina trend hivi sasa ni kumhusisha aliyekuwa msemaji wa zamani wa vilabu vya Simba Sports Club lakini pia Yanga Sports Club, Haji Sunday Manara, baada ya kauli yake kusema kwamba alinukuliwa akisema kwamba Ibrahim Doumbia huyu striker mpya wa Simba Sports Club hana kiwango cha kucheza klabu ya Simba, hana kiwango cha kucheza Simba, lakini pia hana kiwango cha kucheza ligi kuu ya NBC Premier League. Alionekana akiongea maneno hayo kwa msisitizo mkubwa sana, yani kiasi kwamba kweli Doumbia uwezo wake ni mdogo sana. Kabla tujaenda mbali nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Yes, hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara kwamba Ibrahim Doumbia, striker huyu mpya wa Simba Sports Club ambaye ameonekana kama kiwango chake ni kidogo baada ya kucheza michezo zaidi ya minne akiwa na klabu ya Simba na kuweza kufunga bao moja. Kwa hiyo ameonekana uwezo wake wa kufunga ni mdogo sana. Sasa maswali mengi yamekuja, watu wengi wanajiuliza kwamba kama uwezo wake ni mdogo kiasi hicho, kwa nini Simba walimsajili? Au viongozi wa Simba ambao wanahusika na scouting ya wachezaji waliwaza nini mpaka kumsajili mchezaji kama Ibrahim Doumbia, mchezaji ambaye uwezo wake wa kufunga ni mdogo sana, halafu hata uchezaji wake kiukweli ni wa kushangaza kabisa. Kwa maana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Goja Media, kama umefanikiwa kuona mechi ambazo amecheza Ibrahim Doumbia, hata wewe unaweza kumhukumu kiukweli, uwezo wake ni mdogo sana. Hata na mikimbio yake uwanjani anacheza kama hana stamina miguuni. So hicho ndo kitu kikubwa ambacho kimempelekea Haji Sunday Manara kutamka kwamba Ibrahim Doumbia kiwango chake hakidhi vigezo vya kucheza ligi ya Tanzania. Yani kiukweli Haji Sunday Manara amemshusha viwango, yani amemshusha viwango kwamba hastahili kucheza ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa maana yake alimaanisha kwamba wachezaji wote ambao wanacheza NBC Premier League wote wanamshinda uwezo Ibrahim Doumbia. Mchezaji huyu wa Simba Sports Club. Lakini viongozi wa Simba walimsajili kama striker na walimsajili wakitegemea kwamba ni striker ambaye anaweza kuwavusha kutoka pale ambapo walikuwepo kwenda sehemu nyingine. Kwa maana vilabu vyetu kila kunavyokucha inatakiwa visajili mchezaji ambaye ni bora zaidi aliyekuwepo jana. Kwa maana kila siku ushindani unaongezeka, lakini pia klabu na malengo ya klabu yanaongezeka. Kwa hiyo viongozi wa Simba walimsajili Ibrahim Doumbia wakiamini kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuwa bora zaidi ya mastrika ambao wamewahi kupita Simba Sports Club, lakini baada ya kufika Simba ameonekana uwezo wake ni mdogo sana. Ni mdogo sana mpaka kufikia hatua watu wanamfananisha na baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kupita Simba bila mafanikio kama Jobe aliwahi kupita Simba, alikuwa naye nafasi ya ushambuliaji, lakini pia Michael Kouablan naye pia aliwahi kupita Simba, lakini angalau Michael Kouablan aliweza kuonesha kitu. Jobe ndo mfano mzuri wa Ibrahim Doumbia. Ni wachezaji ambao wana mikimbio sawa, lakini pia uwezo wao ni sawa. Kwa hiyo Haji Manara ameonekana kulaumu sana viongozi wa Simba ambao wanahusika na kusajili wachezaji kwamba kuna uswahili mwingi sana ambao unafanyika wakati wa kusajili wachezaji, na hii inawaumiza sana mashabiki wa klabu, kwa sababu mashabiki ni watu ambao wameipenda timu kutoka moyoni, hawapati faida yoyote zaidi ya kupata matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku viongozi wanawaangusha mashabiki kwa kusajili wachezaji kama Ibrahim Doumbia, wachezaji ambao hawatakuja kuisaidia timu chochote, wachezaji ambao hawawezi kuisaidia timu kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo Haji Sunday Manara ameonyesha kutofurahishwa na usajili ambao wanafanya viongozi wa Simba kwamba wabadilike kwa sababu licha ya timu kutokupata matokeo mazuri, lakini pia kuna watu ambao wanaipenda Simba, wanaishabikia Simba. Kwa hiyo inavyotokea klabu ama timu inafungwa, inakosa, mashabiki wanaumia sana sana, mashabiki wanaumia sana, na mashabiki pengine ndo wanafanya Simba mpaka ifike hapo ilipo leo. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maneno ya Haji Sunday Manara, na alifika mbali ama alienda mbali akasema kwamba kama yeye angekuwa anahusika na masuala ya kutoa uraia, kutoa working permit, kile kibali cha kufanya kazi, basi Ibrahim Doumbia angenyang'anywa kibali cha kufanya kazi ili arudi kwao. Noma sana hii, inaonekana yuko serious. Manara alichukizwa na hichi kitendo ambacho Simba walikifanya kumsajili mchezaji mwenye uwezo mdogo sana, hali ya kuwa wanahitaji wachezaji wenye quality kubwa ili waweze kufika mbali zaidi. Mimi sina la ziada, nikukumbushe kabla sijaondoka kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila updates zetu zote ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.